Life Fitness Showtime.
Asanteni sana. Na sasa wimbo wa taifa wa taifa la Tanzania. On the blue corner, the Silent Assassin Fajardo. From across the ring, this opponent comes all the way from Sampaloc, Metro Manila, Philippines. Rated the third boxer in his weight category in his country. The former Oriental and Pacific Boxing Federation light flyweight champion. He has a record of 15 bouts, 11 wins, 2 losses, 2 draws, and 10 wins coming by the way of knockout.
On the other side of the ring, huyu sina kumwelezea sana, mtoto wake ametokea Tanga, Tanzania, anaitwa Mchanja Kompyuta Yohana akiwa anapigana kutokea kona nyekundu. Huyu bwana amepanda ulingoni 25. Huyu bwana ameshinda mara 18. Bwana huyu amepoteza mara 6 tu. Huyu bwana ametoa draw mara moja na mara 13 amekalisha watu chini kwa njia ya knockout. And now let's hear a word from the referee.
Hello, gentlemen. I need a clean and nice fight from you. You defend yourself at all time and make sure my instructions are strictly obeyed. That's gloves. Good luck.
Okay, seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round number 1.
Naam, ni raundi ya kwanza pambano la kimataifa baina ya Mchanja Yohana kutoka Mafia Boxing Promotion dhidi ya Miel Fajardo kutoka kule nchini Ufilipino. Ni pambano la mkanda wa WBO, lakini pia fight imeanza na moto, fight imeanza na spidi ya aina yake. Hii ndio maana halisi ya kompyuta. Mchanja Yohana ndio maana halisi ya kompyuta. Ameanza kwa
Ni main card hii ambayo tunaweza tukasema tu kwamba vijana wote bado ni wadogo of course, Mchanja Yohana Kompyuta, lakini pia na kijana Miel Fajardo kutoka nchini Ufilipino, mtoto wa Manila ama kijana wa Manila kule Ufilipino.
ndio Ufilipino
Lakini umeona hapo Dauka Somba pamoja na Juma Choki ni kwa namna gani ambavyo wote wameingia kwa kuweza kujilinda, wameweka high guard, lakini pia wanatupa zile ngumi jab na right kwa kudokoa, na hii inakupa taswira tu kwamba wote wana kasi na wote wana nguvu. Kwa hiyo
na Juma Choki, kwa namna ambavyo ukitazama weight zao, ukitazama bodi zao, inaonyesha kabisa wote wametrain vya kutosha, wamekaa jimu, wamefanya mazoezi.
Ya, kabisa kabisa.
Nikupitisha katika takwimu za Mchanja Yohana ambaye yeye amecheza mapambano 25 na ameshinda mapambano 18, 13 kwake hiyo amepoteza 6, sare pambano moja. Anacheza uzito wa fly lakini ana nyota 2. Ni kijana mdogo tu miaka 27, lakini pia anacheza stance ya orthodox. Na nikwambie tu pambano lake la kwanza lilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 10 2016 pale ukumbi wa Tangamano uliopo Tanga, ambapo alimtandika Mwalimu Bakari. Leo anacheza dhidi ya Mfilipino, lakini pia ni bondia namba 1 kati ya mabondia 47 nchini Tanzania, nikiwa namaanisha Mchanja Yohana, bondia namba 1 kati ya mabondia 47 katika uzito wa flyweight hapa nchini Tanzania. Anacheza na Miel Fajardo kutoka nchini Ufilipino, lakini pia yeye mwenyewe ni bondia ambaye mwenye nyota 3 na pia vile vile ni bondia nambari 3 nchini kwao kati ya mabondia 63. Anatumia vizuri right yake Miel Fajardo.
Ya, huyu Miel Fajardo amekuwa anacheza ule mchezo wa counter. Anapiga sana ndani, anatumia sana right yake nzuri, pia anatumia sana nguvu kwenye mashambulizi yake. Kwa hiyo Yohana Mchanjo inabidi awe na gadi nzuri na pia aweze kumsoma kwa raundi hii ya kwanza. Raundi ya pili aweze kugundua wapi aanze naye na wapi amalizane naye. Lakini mechi yote kali kwa maboksa wote wawili. Kwa hiyo Fajardo anapiga left hook nzuri pale. Yohana Mchanjo anazidi kumsoma.
Anataka kufungua gadi. Anataka kufungua gadi lakini gadi imekuwa ngumu sana. Je, tuone moto huo aloanza nao Miel Fajardo atamaliza nao, lakini wanacheza stance moja, wote wanacheza orthodox.
The bout that is ongoing is of the World Boxing Organization Global Championship, which is a vacant belt, 12 rounds. In the red corner, it's Mchanja Yohana, aka Computer, fighting against none other than Miel Fajardo, Silent Assassin, all the way from the Philippines.
Our sponsors for the night are none other than GSM. We do have Afya Water. We do have Mafia Security. Without forgetting the Superdome where the fight is taking place tonight. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round number 2.
Nilitaka nizungumze hapo mwanzo kwamba moja kati ya kitu ambacho kimemfanya bondia huyu Fajardo kuwa na uimara katika kuguard, hii ni kutokana na wote wako physical, wote miili yao inakubali na namna ambavyo wanaonekana mazoezi yamekubali. Yohana Kompyuta ananyosha mikono, lakini pia ukimtazama Miel Fajardo naye ananyosha mikono, hivyo wanatupa ladha. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho nimefurahi binafsi ni kuona kwamba hakuna mtu ambaye anajilinda zaidi.
Ndio.
Moja wote wanashambuliana na kitu ambacho kinaongeza ladha ya main card.
Wote wanashambulia.
Unajua hii ndio main card, kwa hiyo lazima aweze kutuonesha ile furaha, lazima aweze kutuonesha ile bashasha ya watu kutazama ni namna gani ambavyo mkanda wa WBO unagombaniwa hapa, lakini hadi hivi
Sawa.
Hamisi,
sasa
naizungumzia jab ya Miel Fajardo na ndio ngumi yake anapenda kuanza nayo, lakini pia kulingana Juma na stance yake orthodox, anaanza na jab, lakini jab yake imekuwa ina power kama light.
ndio
Kuna namna mabondia design wanaotumia orthodox wanakuwa na power ya aina hii, ama inategemea na training ambayo bondia anaipata kutoka gym.
Yeah. Inategemea na train anaoipata yeye boxer pia, lakini huyu Miel Fajardo kwamba anaonekana ni boxer mwenye akili na mwenye skills, kwamba hata mikimbio yake kwamba akitaka kushambulia anaangalia wapi hapo shambulia, pia ana nguvu, anajabu snap nzuri, pia ana right hand kali. Kwa hiyo Yohana Mchanjo anabidi acheze kwa uangalifu sana kwa chini ya mpinzani wake Fajardo.
Miel Fajardo. Naam, Juma Choki huyo alikuwa anakupa uchambuzi kulingana na performance inayoendelea, lakini Hamisi, kuna kitu ulikuwa unataka kuongeza?
Na ndio na ukimtazama Miel Fajardo huwezi kuacha kumlinganisha na bondia Manny Pacquiao. Wana aina moja ya uchezaji, lakini pia moja kati ya kitu ambacho kimemfanya bondia Yohana Kompyuta kuwa imara ni kutokana na kuweza kumsoma kwa haraka zaidi mpinzani wake, na hichi ndio kitu ambacho pengine anaweza akathibitisha mbele ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa Superdome. Mtulivu, lakini pia akiangalia namna ambavyo wanafanana ile stance, wote wanatumia orthodox, lakini moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa zaidi amekuwa akilinda vizuri uso wake, lakini pia zile body punch amekuwa mvumilivu katika hilo. Naweza kusema kwamba yote kwa yote bado mchezo ni mgumu, lakini pia wote wana energy ya kutosha, lakini pia wana mbinu. Hata second wana jukumu zito. Ukiangalia second wote bado wanatoa maelekezo kutokana na utaalamu wa akili, mbinu unaonyeshwa na mabondia hao wote wawili.
Pia nimependa na utulivu wa Yohana Mchanjo. Yohana Mchanjo amezidi kuonesha utulivu wa hali ya juu mpaka hii raundi ya pili, kwa sababu anaona mpinzani wake ana spidi sana na anaingia kwa spidi. Kwa hiyo nimependa utulivu wake.
Fighting out in the red corner, it's none other than Yohana Mchanja, wearing his black and silver trunks, fighting against none other than Miel Fajardo, all the way from Philippines, wearing his black and white trunks. Our sponsors for the night are S&A Logistics, Wasafi TV, Wasafi FM, Mafia Air Conditioner, Mr. Punguzo, Asas Group of Companies, Robbie One Pharmacy, the Superdome Tanzania, GSM, GSM Beverages, Shoppers Supermarket, Shopping, the Ultimate Shopping Experience, Afya Water, and Silent Ocean. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round number 3 of 12 rounds.
Naam, Juma Choki, ikitokea pambano linakuwa zuri hivi, kwa nini muda unakimbia? Raundi ya tatu, yani pambano likiwa zuri, kwa nini muda unakimbia?
Hii ni raundi ya tatu kwa sababu ni kweli, kwa sababu na maboksa wenyewe wanatuonyeshea ile ladha ya box, yani kwamba tunaona kweli wanapigana.
Ya bwana, umemwona kompyuta?
Amebadilika, anainama sasa hivi, anaingia.
Anaitafuta hapa kat kompyuta kwa sababu
Yeah, na kuna kitu kama amegundua katika tumbo la Miel Fajardo, anajaribu kupiga body punch kadhaa.
ndio
Angalia, angalia mahesabu yake. Body punch hapa kati. Body punch hapa kati.
faida ya body punch ni kuhakikisha anamnyong'onyesha mpinzani wake Miel Fajardo, lakini alichoambiwa pengine na second akina akiwemo Hamisi Mwakinyo pale pengine amtafute kumgusa kwenye bodi, lakini pia ukiguswa kwenye bodi inakupa udhaifu na unaweza sometimes ukaachia ile high guard, na high guard ndio sehemu ambayo pengine usipokaa makini unaweza kukutana na jebo ama right ambayo inaweza ikaleta hatari na unaweza ukaanguka. Lakini kitu anachokifanya Yohana Mchanja kutokana na anatafutwa amekuwa akitembea, ndio faida pekee ambayo amekuwa akiipata. Pengine asingekuwa anatembea tungekuwa tunazungumza mengine, kwa sababu anatafutwa hivi sasa na bondia Miel Fajardo,
Ya, kabisa, na nimependa Yohana Mchanja performance yake ya mchezo anaocheza na kwamba anamsubiri kwamba Miel Fajardo aweze kutupa mashambulizi, yeye aweze kubobbing au slide aweze kupiga ambakati au right hand. Kwa hiyo nimependa performance yake ya mchezo anaoicheza pia kwamba Miel Fajardo amekuwa ni mtu wa kumkatia ringi muda wote, mtu wa kumfuata kucheza ndani, lakini namuona Yohana ana score, anapiga jab left. Raundi hii ameweza kuongeza kitu kingine cha utofauti kidogo.
Fight ya flyweight baina ya Mchanja Yohana dhidi ya Miel Fajardo, na mwamuzi anawaonya, lakini pia anakuwapa angalizo kulingana na kile ambacho kimetokea. Lakini pia nataka tu nikukumbushe kuhusiana na huyu mpinzani wa Mchanja Yohana. Pambano lake la mwisho alicheza siku ya Jumamosi tarehe 13 Aprili 2024 kule Osaka, Japan, kwenye ukumbi wa Edion Arena ambapo alipoteza kwa point dhidi ya Tanongsak Simsri wa Thailand. Kwa hiyo kama akipoteza hapa inakuwa ni mfululizo tena wa kupoteza mara mbili. Kama akishinda anakuwa amefuta losi, kama akitoka draw anakuwa kuna kitu amekiongeza katika rekodi zake. Lakini pia vile vile ilikuwa la mkanda la ubingwa wa Oriental and Pacific Boxing Federation, lakini amekuja kuonyesha mchezo mzuri na hivi ndivyo inavyotakiwa.
na ilikuwa ni pambano la mkanda pia.
Mafia ameleta mabondia ambao wanaonyesha ushindani, lakini pia wanaonyesha changamoto kwa mabondia ambao yes, na pambano raundi imetamatika, raundi ya tatu.
Kweli leo kazi kazi.
Whereas fighting in the red corner, it's Mchanja, aka Computer Yohana, fighting against Miel, the Silent Assassin Fajardo. Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni dada yangu Sakina Lioka akiwa anatokea kule Clouds Media, lakini vile vile mdau mkubwa kabisa wa boxing nchini Tanzania, Mafua, tuko naye hapa kutokea Knuckles Camp, lakini vile vile rafiki yangu Aristide tuko naye hapa akiwa anafuatilia boxing kinyemela nyemela. Seconds out of the ring, seconds out of the ring, round number 4, round ya nne.
Naam, ni raundi ya nne, pambano la flyweight kati ya Miel Fajardo dhidi ya bondia Mchanja Yohana kutoka Mafia Boxing Promotion. Saidi Chino, kadri raundi zinavyoongezeka ndivyo ambavyo upinzani unaongezeka.
Ya, kabisa kila raundi zinavyoenda na upinzani unaozidi kuongezeka na mabondia wanazidi kufunguka. Sasa hivi naona kidogo huyu Miel Fajardo ameweza kupunguza kasi kidogo, lakini nimependa kapiga body punch nzuri, lakini Yohana Mchanja haoneshi hali yoyote kama ile body punch imemuhini katika moyo. Anazidi kuwainua mashabiki Edward Mchanja. Yohana Mchanja anapiga body punch nzuri, anapiga right hand nzuri, ana pull back, anarudi tena.
Yes.
Mechi ni nzuri kwamba Yohana Mchanja ana score huku na huku, ana bobbing, ana slide huku, yani very good kabisa.
Mechi nzuri.
Tembea na umeona sasa hivi ulikuwa ni wakati wa Yohana Mchanja kuweza kutembea na kuweza kumlazimisha ama kumkatia ringi bondia Miel Fajardo, na amepata kuweza kumpiga jabu na akapiga ile apakati ambayo alikwenda kuweka guard Miel Fajardo.
Ndio. Lakini ni pambano la raundi 12 na sasa ni raundi ya nne.
Unatupata mubashara kupitia TBC, lakini pia unatupata mubashara kupitia Wasafi TV. Na hii ni main card ya mapambano kuu na ni mkanda wa ubingwa wa WBO Global, lakini pia vile vile tunaweza kusoma jumbe zako kupitia sehemu ya maoni pale. Ukiachia ujumbe wako basi tunaweza tukapita nao. Niko na Juma Choki champion, niko na Hamis, lakini pia mimi naitwa Somba na wenzetu Wasafi kama kawaida wameweka screen kubwa pale na watu wanaendelea kufurahia burudani ya masumbwi, lakini ipo mikanda mingine pia itapiganiwa. Kuna mkanda wa PST Pugilistic Syndicate Tanzania utapiganiwa hapa. Saidi Chino pia atatetea mkanda wake. Yes, Saidi Chino naye pia atapanda kwa ajili ya kutetea mkanda wa IBA Juma Choki, lakini pia vile vile ya na Salmini Mizinga naye pia atapanda.
IBA International.
Ibrahim Mafia ataenda kutetea tena lakini mkanda, lakini pia nikiwa namaanisha kwa upande wa Mfaume Knuckles King, yeye atacheza na Amevelus kutoka kule nchini Namibia. Asemage Belem kutoka South Africa, yeye atacheza na Shagembe, lakini pia Malcolm Klassen kutoka South Africa naye atacheza. Lusizo Manzana naye pia atapanda. Fight hii ni raundi ya 4, dakika ya mwisho ya raundi hii, sekunde ya 32. Fight imekuwa ya moto. Wanaume washikani, wanaume wanapigana, watu wanapanga ngumi. Miele amemweka kwenye kona Mchanja, lakini Mchanja ni mjanja, amejua namna ya kumkwepa na kumtoka. Alikuwa anataka kumweka katika target ili aweze kufanya ambayo ameyahitaji kuyafanya. Ni fight imekuwa nzuri.
Wote wawili wanainama na umeona kitu ambacho kinatokea, wanapigana body punch nyingi sana kuliko ngumi za uso, lakini Yohana Mchanja anatafuta apakati. Yohana Mchanja anatafuta apakati, inaweza kawa na faida kwa upande wake.
Plus, the WBO belt is on the line. Fighting it out in the blue, in the red corner is Mchanja Computer Yohana fighting against Miel, the Silent Assassin Fajardo, all the way from the Philippines. This night has been sponsored by none other than Silent Ocean, Afia Water, Shopping, Shoppers Supermarket, GSM, GSM Beverages, and the Superdome Tanzania. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round number 5. Round ya tano.
Raundi ya tano. Raundi ya tano, Choki nilikwambia pambano likiwa zuri, muda unakimbia. Kuna muda unatamani kuweka maiki pembeni utazame fight.
Kabisa.
Naam.
Pia nimependa Yohana Mchanjo kwamba anaonyesha kweli ana experience sana na maboksa wa kigeni, kwamba Yohana ameweza kuwakilisha nchi nje ya nchi, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo maboksa wa kigeni kama hawa ana experience nao. Kwa hiyo nimependa utulivu wake, na mpaka hii raundi ya tano inafika, naona tutafika mpaka ishi. Very good.
Naam.
Yohana Mchanja nimepiga piga uppercut nzuri.
Naam.
Very good left hook nzuri tena kwa Yohana Mchanjo. Yohana Mchanjo ameamua kuscore, apige na kutembea.
Ndio, kwa sababu
Anapiga right, anatembea, anapiga jabu, anatembea. Ni mchezo mzuri sana kwa Yohana, kwa sababu opponent wake ni mtu wa kuforce, ni wa kucheza ndani, anatafuta aweze kumweka kwenye hengo, aweze kutupa mashambulizi mengi mengi. Lakini napenda Yohana jinsi anavyotembea na anavyopiga jabu, anatoka.
Tazama jicho la upande wa kulia la Miel Fajardo. Jicho limeanza kuumuka. Mimi naamini Mchanja akipiga ngumi tatu pale pale pale, tunaweza tukaona kati nzuri, mchuzi unavuja. Dr. Hadija anapanda anamfuta, tunapiga pale pale tena. Lakini ni fight ambayo imeteka hata hisia za watazamaji, hisia za mashabiki ambao wako humu Superdome Masaki, ambao wanafuatilia pambano hili, kwa sababu wengi wameonyeshwa kufurahishwa na kiwango cha mabondia wote wawili kulingana na ambavyo wanacheza. Tazama hata makameramani, utakuja kuelewa namna ambavyo nao wenyewe wameacha kupiga picha Juma Choki, wanaangalia burudani. Na hii ndio maana halisi ya ngumi.
Nimependa performance yake ya mchezo Yohana, hii anatembea anatoka. Hii ni nzuri kwake. Oh, toka kwenye engo. Oh.
Alimweka katika sehemu nzuri,
Yohana anatakiwa asing'ang'anie kukaa kwenye kona, maana huyu Mili Shedari kwenye kona ndo anakuwa anapiga mashambulizi mengi sana.
ni mzuri sana, ni mzuri.
Kwa hiyo Yohana inabidi ajitahidi aweze kuscore na aweze kucheza kati ya ulingo, sio pembeni wala kushoto.
Na kuna kitu umekigundua kutoka kwa Miel Fajardo, anaona kama ndio time yake ya kufanya vitu, kwa sababu cheki namna ambavyo anavyocheza, anamfuata sana, anamkatia lingi kila namna ambavyo Mchanja akicheza na kukimbia anamfuata. Jab nzuri, right nzuri, yes. 4, 6, 5, 6, 7, 8, 9. Mchanja anaendelea, ni knockdown na Juma Choki.
Ya.
Inakuwaje unapokuwa umepigwa knockdown na mpinzani?
Mchanja anaonekana bado hajarecover. Mchanja anaonekana bado hajarecover. Mchanja anaonekana bado, ngoja tuone.
Na Miel Fajardo kuna kitu anataka kufanya.
Huyu oh.
Ni Miel Fajardo kuna kitu anataka kufanya. Miel Fajardo imekaa,
Mchanjo imekaa ile. Bado akili yake haijakaa vizuri zaidi.
ni bora atembee ama hawezi kushika.
Bora atembee au aweze kutumia mbinu nyingine ya kumshika imadi aweze kukaa sawa.
Oh.
Tai.
Mchanja ile knockdown imekaa.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round number 6. Seconds tutoke ulingoni. Tunakwenda round ya 6.
Of course ni raundi ambayo inakwenda kutupa pengine moja kati ya buti tamu kweli kweli baada ya raundi tano za kiume kuweza kuendelea na umemwona Miel Fajardo ameanza kwa kasi kwa kile ambacho amekimaliza katika raundi ya tano.
Oh, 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 oh. Miel Fajardo amebadilika. Hamisi, Miel Fajardo amebadilika.
Naam.
Ni kabisa.
Amebadilika, amebadilika na amejua hii ni nafasi yangu ya kuweza kufanya kitu. Na Mchanja hii ni miongoni mwa mbinu ambayo inaweza ikamsaidia kwa ajili ya kuweza kuvuta pumzi.
Kukaa sawa. Ya.
Lakini Miel Fajardo kama anaanza kwa namna ambavyo anacheza ni kama anaanza, mwamuzi anamuuliza vipi, unaweza kuendelea, uko vizuri?
Ya, kabisa.
Anamwambia sawa, njoo tu box. Miel Fajardo anamkatia ringi, anapiga pakati na maji amezidi unga, maji amezidi unga, maji amezidi unga, maji amezidi unga.
Meli Shajado amemwona Yohana Mchanja ana mbinu nyingine kwamba anamkatia ringi.
Miel
Kile ambacho kimetokea katika raundi ya tano kimempa nguvu sana Miel Fajardo
Ya.
ya
baada ya kumuangusha Yohana Mchanja, na pengine anahitaji kuweza kumaliza pambano mapema kabla hajafika raundi hata ya
Kabisa. Ya.
na akiamini anaweza.
12.
Angalia namna ambavyo anavyoitumia pakati yake, angalia namna ambavyo Miel Fajardo anamtegea Mchanja, anasubiri aanze. Kuna namna ambavyo kuna ngumi anataka apenyeze, lakini amekubali kupigwa body punch, amekubali kupigwa kwenye gari. Tazama hapa kati, yes, right, jab nyingine imefika hapa kati, imepunyua. Na hii ni maana halisi ya knockout ya mama. Wanaleta mabondia ambao wenye uwezo ambao wanaweza wakatoa changamoto, lakini naona Mchanja anaanza kulikava.
Kabisa.
Jab nyingine imefika, jab
Anapaswa
Right hook
imefika,
kutulia.
hapo.
left hook imefika vizuri, jab na left hook imefika. Yes, Mchanja amecheza vizuri, anajua namna ya kukwepa. Ni huu uzoefu ambao ameupata unamsaidia kwa sababu ameshawahi kwenda kucheza nchini Philippines na sio mara ya kwanza.
Ya, ana experience na watu. Soma la moja na soma la mbili, ana experience na wageni. Kwa hiyo nimependa Yohana utulivu wake. Mimi naamini akiendelea na utulivu huu atatulia, atarecover vizuri na ataweza kucheza fighting yake vizuri zaidi.
Miel Fajardo amemweka kwenye tageti na anaamini huyu ni wangu, anaruhusu.
Ya. Ya.
Angalia namna ambavyo anavyocheza, anaruhusu Mchanja ampige, lakini akipiga yake na madhara.
Ya, ya.
Umeona jabu imefika, umeona
Ya, Meli Shajado anataka amalize kwamba anajua Yohana tayari kashamuini, kwa anahitaji amalize, anahitaji amalize yani.
kwa situation kama hizi Juma Choki zinapotokea, bondia anaruhusiwa kuachia punch, lakini mpinzani akimpiga inakuwa na madhara.
Ya. Ya.
Kwenye kona inatakiwa yazungumzwe mambo gani inapokuja swala la kupumzika?
Kwenye kona swala la kupumzika inabidi kwanza Aangalie opponent yeye yupoje mpaka sasa hivi, kwa sababu Mchanja kama unavyoona raundi iliyopita amekutana na left hook kali, kwa hiyo bado hajarecover kurudi kwenye ile hali yake ya mchezo. Mimi naamini akirudi kwenye raundi hii kisha akirudi kwenye kona yake itampa vitu vizuri na ataweza kurejea kwenye raundi ya sita vizuri, kwenye raundi ya saba vizuri.
Right nyingine na Hamisi, unaona Mchanja akitoboa, unaona Miel Fajardo akifanya kitu kutokana na raundi hii.
Mimi nafikiri Yohana Mchanja anapaswa kuweza kutulia na kutuliza akili, lakini kitu chengine, baada ya kuweza kujikinga ama kuweza kujilinda, anapaswa kuweza kutafuta energy ambayo akirudisha anaweza akatulia, na raundi ziko nyingi, ndo kwanza raundi ya 7 hii ambayo inakwenda kwa sasa hivi.
Global Championship over vacant belt. This round is of 12 rounds. Fighting out of the red corner, it's Mchanja Yohana, aka Computer, fighting against none other than Miel, the Silent Assassin Fajardo, all the way from the Philippines. Wakati huo pia anapenda kutambua uwepo wa Mwiga Umwiguke ambaye ni mdau mkubwa kabisa wa boxing. Seconds tutoke ulingoni, seconds out of the ring. We are going to round number 7.
Ukitumia barafu inakupa faida ya wewe kurejesha ile uimara wako ama ile energy yako. Kwa hiyo yote kwa yote, second wa Yohana Mchanja nafikiri watakuwa wamempa mawaidha mazuri mbele ya Mila ambaye ameonekana kuanza kumudu na amekuwa akijilinda sana, lakini akiachia ngumi either left hook ama right hook imekuwa na madhara makubwa mbele ya Yohana. Yohana anapaswa kutulia na kuweza kuangalia, akiweka high guard iweze kuwa na uimara mkubwa ili isiweze kumkuta katika paji la uso ama body punch aweze kuvumilia.
Bwana, nikwambie hii ni main card na Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa yuko hapa anafurahia masumbwi. Waziri wa Habari Mheshimiwa Palamagamba Kabudi yuko hapa anafurahia masumbwi, lakini pia vile vile Waziri wa Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Jerry Silaa naye yuko hapa anafurahia masumbwi na vitasa. Wanaume wanapigana kweli, na hii ni ina hadhi kabisa ya kuwa main card, main bout, pambano kuu, kwa sababu namna ambavyo wanavyopigana unaweza ukasema huyu anapotea, lakini mwisho wa siku mtu anarecover anarudi vizuri. Kwa namna ambavyo Mchanja alivyokutana na vitasa katika raundi iliyopita, kila mtu kuna kitu alikuwa anasema huko ukumbini na sura zikionyesha majonzi, lakini bahati nzuri Mchanja amerecover, lakini pia vile vile ameendelea kuonyesha upinzani dhidi ya Miel Fajardo.
Na anaonyesha upinzani wa hali ya juu. Pia nimependa kwa hii performance yake wa mchezo alioingia kwa sasa hivi kwamba anachezea ndani, kwamba wanacheza pale katikati, kwamba weka tu weke, lakini namuona Yohana zile uppercut zake ni nzuri, anapiga uppercut na left hook.
Ndio.
Mimi naamini akizirudia na akiangalia target vizuri ataweza kupata matokeo mazuri, anaweza naye akamdondosha akapata knockdown kwa raundi hii ya saba, kama atacheza vile vile hivyo kama anavyocheza.
Na kwa aina hii ya uchezaji unampa changamoto sana Miel Fajardo.
Ya unampa ya kucheza ndani weka tuweke, unampa changamoto kidogo Miel Fajardo, kwa sababu yeye alitegemea Yohana hatembee na aweze kumuona, kumfocus na kumkaba kwenye hengo, lakini namuona Yohana naye anacheza pale katikati.
Uchezaji wa kuchezea ndani unampa changamoto.
Kwa nimeona mabadiliko kwenye kona yake mazuri, kwamba chini ya usimamizi wa Hamisi Mwakinyo pale kumpa combination nzuri, na Ali Shajari naona upande wa pili wa jicho limevimba, kwa hiyo Yohana ya
Yes. Double combination nzuri sana, jab na right zimefika. Nilikwambia upande wa kulia kitambo jicho lake limevimba kama Mchanja yes, uppercut nyingine.
very good, au pakati nzuri kwa Yohana Mchanja.
Hii aina ya uchezaji wa kuchezea ndani inamnufaisha Mchanja kwa sababu anaweza kupiga uppercut, anaweza kupiga jab, anaweza kupiga right akiwa karibu, anamnyima nafasi Miel Fajardo kuweza kucheza.
Ya kama unavyoona.
Dauka, kama utatazama second wa Yohana wamekuwa wakimpa hamasa ya kuwa endelea kupiga pale ambapo umepiga, kwa sababu ukiangalia jicho la kulia la Miel Fajardo linaonekana tayari limekwisha umuka, na hii ni kutokana na kubadilika kwa uchezaji wa Yohana ambaye amekuja na mfumo tofauti, amezuia kutembea na anamfuata na kutaka kubox naye hapo kwa hapo.
Ilishaumuka.
Kwa hiyo Fajardo alitegemea kwamba endapo Yohana Mchanja ataweza kutembea, inaweza ikawa faida kwake. Imekuwa tofauti na unamwona Miel Fajardo ndo amekuwa akitembezwa yeye na Yohana, na Yohana kwa hivi sasa anarusha zile ngumi sasa, na umeona mambo energy inarejea kwa Yohana Mchanja.
Ya kweli kabisa.
It's none other than the WBO Organization Global Championship with a vacant belt on the line. Flyweight, whereas fighting out of the red corner is Mchanja Yohana, aka Computer, fighting against none other than Miel Silent Assassin Fajardo, all the way from the Philippines. Our sponsors for this bout tonight are none other than SA Logistics, Wasafi TV, Wasafi FM, and Mafia Air Conditioner. Napenda kutambua uwepo wa Gilbert Johannes kutokea Azam TV. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round number 8. Round ya nane.
La raundi 12, pambano la ubingwa WBO Global imekuwa pambano la moto, pambano la aina yake. Aina ya uchezaji huu Hamisi umemnufaisha Mchanja kwa kiasi gani katika raundi iliyopita? Nimeona kama ameacha kucheza kama alivyokuwa akicheza raundi iliyopita,
Of course imemnufaisha kwa kurejesha energy, lakini pia kuweza kumpa wakati mgumu mpinzani wake Miel Fajardo, kwa sababu Miel Fajardo alitamani amuone Yohana Mchanja akirun ama akitembea huku na huku, lakini Yohana amekuja na mfumo tofauti ya kuwa anajilinda zaidi hata kupitia body punch ambayo pengine inaweza ikampa energy ya kuweza kubox na Miel Fajardo, na unaona namna ambavyo anaitafuta left hook, anaitafuta right hook, lakini amekuwa akiitafuta tunaita uppercut ambayo ikija ikampata kweli kweli Miel Fajardo inaweza ikaleta madhara makubwa, kwa sababu tayari Miel Fajardo amekutana na panchi za uso na ni nzuri ambayo anafanya Yohana Mchanja
Uchezaji wake nimependa uchezaji wake alobadilika kwamba sasa hivi ameamua kucheza ndani, ameacha kuscore na kama unavyoona anachezea ndani, anamkatia ring kwamba wanacheza kati ya ulingo. Kwa hiyo na Miel Fajardo pia naona spidi yake imepungua sasa hivi kidogo, tofauti na mara ya kwanza. Naona Yohana Mchanja kila raundi zinavyoenda ndo anazidi kufunguka na anazidi kurecover vizuri zaidi.
na imepungua, ana score, anapiga punch nzuri, yeah.
Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri hapa kwa Mtanzania mwenzetu
amepunguza hatua na hii inampa faida. Unamwona ambavyo anamtafuta kwenye stance na wanarushana ngumi kiukweli. Alipiga ile uppercut na imekubali,
Yohana Mchanja.
Yes,
Yohana anamkatia ringi.
anamkatia ringi.
Yohana amechenja na wainua mashabiki.
Fanya Yohana Mchanja ni kuweza kumkatia ringi na kuweza kubana ile stance ya Miel Fajardo, na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Fajardo tayari confidence imeondoka, kwa sababu anaona namna ambavyo anamshambulia kwa kasi, na endapo atakuja kumpata na ngumi moja either uppercut ama jab ama right, inaweza ikawa faida kwa Yohana ambaye anatakiwa kutumia akili kubwa kuhakikisha analimaliza pambano hili
Kweli na Fajardo nimeona technique kidogo zimepungua kwamba zishakuwa nyepesi, na pia hatuoni kama alivyokuwa anacheza raundi zilizopita kwamba alikuwa anamforce sana Yohana aweze kumkaba Hengo.
zimepungua na hata ngumi zake zimeshaanza kuwa nyepesi.
Sasa hivi tunaona Yohana ana score, anapiga kama anapiga right hand, amemkaba kwenye hengo.
Yes,
Yohana Mchanja anazidi kila raundi zinavyoenda anazidi kuinuka na kupata nguvu kuonesha hali nzuri ya mchezo.
ambavyo anagadi Miel Fajardo, pengine Yohana aweze kutumia advantage hii kuweza kumpiga left hook ambayo ukimtazama jicho la kushoto inaweza ikawa na faida kwa upande wake.
That this bout is of 12 rounds with the World WBO Global Championship on the line. Fighting out of the red corner, it's Mchanja Yohana, aka Computer, fighting against Miel Silent Assassin Fajardo. Our sponsors for the night are none other than Mr. Punguzo, Asas Group of Companies, Robbie One Pharmacy, the Superdome Tanzania, GSM, GSM Beverages, Shoppers Supermarket, Afia Water, and Silent Ocean.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round number 8. Round ya 8 kati ya raundi 12.
Naam, ni raundi ya 8 kati ya raundi 12, pambano la WBO Global ni kati ya Miel Fajardo dhidi ya Yohana Mchanja, na nikwambie tu ni fight ambayo atakayeshinda anapata mazingira mazuri ya kuweza kwenda kuchezea katika mikanda mikubwa ya kidunia. Yes, Mchanja ameanza kwa jabu yake, Fajardo anamtembezea right, anamweka mbali. Ameanza kama Fajardo amebadilika, anamweka mbali kwa right yake ili aweze kuunga na jabu.
Yeah. Very good Mchanjo.
Yes.
Mchanjo amepiga right
Punch
Right Right hand nzuri.
hand nzuri. Fajardo right anarudisha Fajardo na right hand.
Yes. Pambano ni zuri.
imekuwa nipige nikupige, na hii inaonyesha kwamba kila second amefanya kazi yake ipasavyo, kwa sababu maelekezo yanaendelea kubadilika kila raundi inapozidi kwenda, na inaongeza ladha halisi ya main card, kwa sababu watu wengi walikuwa wakisubiri fight hii ama buti hii kana kwamba ndio buti ya mwisho, lakini imewekwa kwa heshima na taadhima kutokana na ujio wa mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye ni mbunge pia, na Yohana Mchanja.
Yeah. Kabisa.
Energy imerudi tofauti na zile raundi takriban 4 ambazo zimepita, energy imerudi, lakini pia ukimtazama bondia Miel Fajardo ana kazi kubwa kuhakikisha
Yeah, kabisa. Kabisa kabisa.
Yes.
hizi ngumi zinazomkuta hizi ngumi ambazo zinamkuta pengine aziangalie, kwa sababu zinaweza zikamletea madhara.
Jabu imefika.
Unamwona na ambavyo anatupa ngumi Yohana Mchanja, zimekuwa na madhara kweli kweli, na vile ambavyo Hagadi kwa kiasi chake inaweza ikamletea madhara Miel Fajardo.
Yeah. Yeah. Sasa hivi Miel Fajardo amekuwa anarudi nyuma yeye sasa. Kaida Yohana Mchanjo anamkatia ring na anamsogeza, anamweka kwenye hengo, ana pull back vizuri, anapiga jab, anapiga right.
Anatembea naye.
Nimependa uchezaji wa Yohana Mchanjo.
Naam, na hii yote ni kwa sababu ya kona yake kuwa imara. Ni kona ambayo hawakutisika na kile ambacho kimetokea, labda ingekuwa tofauti, lakini wamemwasisti vizuri na mwisho wa siku tumeona anaendelea kuleta upinzani dhidi ya Miel Fajardo. Jab right nzuri imefika,
Miel Fajardo akaanza kukubali. Miel Fajardo akaanza kukubali.
anapiga ngumi nyepesi. Kuna muda anakosa target.
Very good Miel Fajardo amepiga body punch nzuri. Nice.
Choki na Dauka, Yohana Mchanja anatuthibitishia kuwa usikate tamaa, kwa sababu ukitazama takriban raundi 6 ambazo zilikwisha pita, ilionekana kana kwamba Yohana pengine mambo yanaweza akawa magumu kwa upande wake, lakini amekuja na mbinu tofauti, hasa usaidizi wa second wake, na unaona kwa sasa hivi kile ambacho kilitokea kwa Yohana kinamtokea Miel Fajardo ambaye ukitazama jicho lake la kulia mambo amekuwa ndivyo sivyo kutokana na panchi ambazo anakutana nazo za ukweli kweli, na anapaswa kuweza kuzizuia hizi hapakati ambazo zinatafutwa na Yohana Mchanja, zinaweza zikawa na athari kubwa kwelikweli, hasa katika paji lake la uso, lakini anaweza akadondoka chini endapo itamkuta kwelikweli.
Yeah. Yeah. Kabisa kabisa kabisa. Yeah. Pia. Kabisa. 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 Yeah.
Uppercut ama jabu moja.
Kabisa kabisa.
This bout is scheduled for 12 rounds. Fighting it out from the red corner, it's none other than Mchanja Yohana, wearing his silver and black trunks. And in the blue corner, it's none other than Miel Fajardo, all the way from Philippines, wearing his black trunks and white trimmings on the side. Napenda kutambua uwepo wa Mustafa Tol pamoja na Baraka kutokea HB Boxing. Vile vile tuko naye kaimu Dr. Gervas Kasiga kutoka bodi ya filamu nchini Tanzania. Seconds out of the ring, seconds out of the ring, round number 10. Tunaenda kwenye round ya 10.
Umetapika. Tazama ambavyo watu wote wamekaa katika nafasi zao. Tazama ambavyo mapambano walivyokuwa wameandaliwa vizuri. Burudani kubwa ya mchezo wa masumbwi chini ya Mafia Boxing Promotion imeendelea kutikisa vyema katika jiji la Dar es Salaam, mikoa pamoja nje ya mipaka ya Tanzania kupitia Wasafi TV, TBC na sehemu mbalimbali unatufuatilia. Na pambano ambalo linaendelea sasa ni pambano la mkanda, pambano kuu katika usiku wa leo ambalo limewekwa kwa heshima na taadhima mbele ya Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa.
Mchanja Yohana dhidi ya Emil Fajardo kutoka kule nchini Ufilipino. Raundi ya 10 dakika ya pili sekunde ya 37. Fight imekuwa nzuri. Mchanja amekava, lakini pia Fajardo anapiga body punches zinakuwa nyepesi. Mchanja anapiga jab, anapiga light. Fajardo yuko pale pale, na naona Mchanja amebadilisha kabisa ile staili ya kukaa ndani kama ambavyo raundi mbili zilizopita alikuwa akipigana vile Juma Choki.
Amechange mchezo, amebadilika, yaani anaonyesha mchezo mzuri kwa raundi hizi zilizobaki. Pia na namwamini Mchanja kwamba experience yake ya oh, right hand oh, no luck bana, ameteleza.
Ameteleza, lakini na ilikuwa ni punch ya kichogoni, ni sehemu ambayo hairuhusiwi kupigwa.
Refari ameshindwa kumhesabia, ameteleza. Ya. Hairuhusiwi.
Ya, ameteleza na haikuwa knockdown. Na lile eneo kuna muda yalidondoka mabarafu pale.
Ya.
Kwa hiyo kuna majimaji. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya kucheza kwa uangalifu. Namuona Mafua kutoka Nakos Gym akiwa na kocha Hamisi Mwakinyo wakijitahidi kukausha lile eneo na kufuta ili isije kaleta madhara tena kwa mabondia wakati wanapigana. Mwamuzi anawaambia subirini, subirini kwanza watoke, na anaweka karibu watu wana box tena, pambano inaendelea. Raundi ya 10 dakika moja imesalia na sekunde kadhaa kwa ajili ya kutamatisha raundi hii. Je, watu kuna mtu atamaliza au kuna mtu ataishia hapa hapa? Mimi soma mwenzangu Juma Choki pamoja na Hamisi.
Hii aishi mpaka aishe, maana naona maboksa wote wawili wanauhitaji bado mchezo, wanauhitaji, haonyeshi kwamba hamna mtu yoyote anaonyesha hali ya unyonge.
Naam.
Pia tunaona Yohana jinsi alivyo struggle, alivyopata changamoto kwenye raundi za kwanza, lakini tunaona kila raundi zinavyoenda anazidi kurecover na kuonesha kitu kizuri kwamba kwa kingine kinaweza kumsaidia kwamba experience yake ila na ukomavu wake katika maisha yake ya uringoni mpaka sasa hivi, ndio maana ameweza kusurvive mpaka sasa hivi.
Kwenye raundi za kwanza hii anabadilika, ndio, na ukomavu.
Angekuwa boxer mwingine ingekuwa angeweza kukata tamaa mapema. Kwa hiyo big up sana kwa Yohana Mchanja mpaka kwa sasa hivi raundi ya 10 imefika.
Juma Choki, mashabiki hapa ulingoni, hapa ukumbini pia wanasema Emil Fajardo anacheza akiwa anatazama kwa jicho moja. Je, ni kweli?
Ah, sio kweli, jicho anaona lile, sema ndo limefunga tu kinamna gani, lakini anaona.
Hamisi,
Mimi nafikiri Yohana Mchanja anapaswa kuweza kutumia advantage hii,
Yeah.
zile hafu gadi ambazo anaziweka aweze kumvizia na right, lakini amtafute na jab, kwa sababu akimvizia na right, yes, umeona kama hiyo ambayo amepiga
Very good Yohana. Yeah, kabisa.
lakini imetua kwenye mkono, na ukitaka kuamini Emil Fajardo ni mjanja, right yake haishuki mara kwa mara, iko pale kwa ajili ya kulinda ule upande ambao umevimba.
ndio. Ndio. Ndio.
Tazama upande ambao umevimba na tazama ambao right haishuki, utakuja kugundua kuna kitu analinda.
This bout is of 12 rounds. Fighting out of the red corner from Tanzania, it's none other than Mchanja Yohana, aka Computer, fighting against Miel Silent Assassin Fajardo, all the way from the Philippines. Our sponsors for the night are SA Logistics, S&A Logistics, Wasafi TV, Wasafi FM, Mafia Air Conditioner, Mr. Punguzo, Asas Group of Companies, Robbie One Pharmacy, the Superdome Tanzania, GSM, GSM Beverages. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. We are going to round number 11. Tunaenda round ya 11.
Naam, ni raundi ya 11 na mwamuzi anaangalia kona zote mbili kama kuna maji kwa ajili ya kuweza kufuta, lakini mashabiki wamekuwa ni wengi wanafuatilia pambano hili, pambano la ubingwa, pambano la main card, hadhi ya juu kabisa. Mabondia bado wana energy wote, wanacheza kwa maarifa makubwa. Mchanja Yohana almaarufu Kompyuta kutoka Tanga chini ya Mafia Boxing Promotion akicheza dhidi ya Emil Fajardo kutoka nchini Filipino. Lakini pia vile vile nikwambie tu wenzetu Wasafi TV Wameweka big screen pale mtaani na watu wanaendelea kuenjoy na kufurahia vitasa kutoka hapa the Superdome Masaki. Bado tunaye Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa naye yuko hapa. Emil Fajardo amewekwa kwenye kona, Mchanja anatafuta namna ya kuweza kufanya counter attack. Yes, right moja amemkosa, amemweka mbali na jab, lakini kuna right pia amemkosa. Je, hii ni staili ambayo inaweza ikamnufaisha Emil Fajardo na amekuwa mjanja kuweza kukaa kwenye kona na kuweza kutoka. Juma Choki.
Oh, okay. Kwa kila raundi zinavyoenda huyu Meli Fajardo unaona kabisa energy yake inashuka kidogo kidogo. Kwa hiyo anatumia timing ile pale kwamba aweze kuguard na aweze kusurvive mpaka raundi ya 12 ifike.
Yes.
Lakini naona bado very good right hook nzuri, kaamka sasa.
Right imefika. Mchanja awe makini, Mchanja awe makini.
Ameamka sasa. Mchanjo inabidi awe makini sana kwa Eli Fajardo kwa sababu ana mashambulizi ya kushtukiza sana afu makali. Kwa hiyo Yohana sijisahau nikaja kurudi kama ile hali kama ya mara ya kwanza.
Yes, Emil Fajardo ni bondia ambaye ana ukomavu. Tazama namna uso wake ulivyobadilika, lakini bado anacheza kwa kumfuata, anaingia, anapiga panchi, umeona jabu inaingia, right inaingia. Nimekwambia Juma Choki, tazama namna ambavyo anamweka mbali, anamweka mbali na jab, lakini right anakuja kupiga right hapa kati ambayo Mchanja asipokuwa makini huenda ikamletea madhara. Tazama jabu anavyomweka mbali. Mchanja amerudia ule mchezo wa kukaa naye karibu. Alikuwa anataka kumchezea faulo lakini amestuka. Kuna namna mabondia mnakuwa wajanja nyinyi. Juma Choki, kuna namna mnakuwa wajanja, ukiona maji kidogo yanazidi unga.
Ya, kabisa. Lazima ukumbatie nini, umshikeshike mradi uweze kujulisha kwenye hali yako vizuri, kwa sababu unajua kwa unaweza kukutana na right hata kama hujadondoka, lakini unakopo kidogo kama umelewa fulani hivi. Kwa hiyo lazima ukitaka kurecover kidogo uweze kutumia technique hizo za mchezo. Kwa hiyo kushika katika ngumi ni ipo, sio faulo.
Amecheza ndivyo sivyo, na mwamuzi anamuonya haitakiwi kwa sababu pigo la kichogoni kidogo linaweza likasababisha madhara kulingana na kanuni za boxing haziruhusu. Emil Fajardo anataka kucheza manuva, anaandaa ngumi ambayo ikimkuta basi imkute na madhara. Kuna namna anacheza, anarudi kama alivyokuwa anacheza mwanzo. Kuna namna anacheza kama anacheza vurugu. Tazama, tazama jabu yake, anamuintroduce kwa jabu. Tazama right inapokuja, iwe hapa kati au iwe right au iwe right hook. Umeona Juma Choki?
Ya, anamseti na jabu imadi apige right kali. Kwa Yohana Mchanjo anabidi awe na ulinzi wa hali ya juu kwa raundi hizi zilizobaki.
This bout is scheduled for 12 rounds with the belt on line, which is the WBO belt, Global Championship belt, which is vacant tonight. Fighting it off is Mchanja Yohana in the red corner, fighting against Miel, the Silent Assassin Fajardo, all the way from the Philippines. Napenda kutambua uwepo wa Selemani Kaniki, mdau wa michezo Tanzania, naibu meya Ojambi Masaburi pamoja na Daudi Mambia ambao ni wadau wakubwa kabisa wa boxing. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. We are going to round number 12, which is the final round. Tunaenda round ya 12 ambayo ndio round ya mwisho.
12, raundi ya mwisho ya pambano la ubingwa wa WBO Global baina ya Mchanja Yohana dhidi ya Emil Fajardo kutoka nchini Ufilipino, na hii ni raundi ya lala salama, raundi ambayo ukicheza vizuri basi unaweza ukachanga karata vizuri, ukikosea maji yakizidi unga basi ndo baba Jeni bye bye, hakuna nafasi ya kuweza kujiuliza. Wote wameanza na spidi. Tazama, tazama miguu ya Emil Fajardo, anakwepa isiingie ndani katikati ya miguu ya Mchanja, pengine kuna mtego ameustukia.
Yeah.
Yes, right imekaa vizuri, anamseti na jabu, anamaliza na right, amseti na jabu. Mchanja kuna namna anamwinda, anatunza kile alichokuwa nacho Mchanja,
Oh!
Somba, ukitazama namna ambavyo anacheza Emil Fajardo
anatunza alichokipata. Naam, Hamisi.
Oh!
ni kana namna kwamba anahitaji kuweza kumaliza pambano kwa sababu akitazama namna ambavyo Yohana amekuwa mvumilivu, kinampa wakati ugumu hicho kitu, kwa sababu anategemea kile ambacho anakifanya aweze kumnyong'onyesha energy, lakini pia aweze kumwangusha.
Yeah, kabisa kabisa.
Lakini Yohana Mchanja ameendelea kuonesha uvumilivu mkubwa, lakini pia wa hali ya juu, kwa sababu tayari ana cut katika jicho lake la kushoto, lakini bado naye ameendelea kuwa mvumilivu.
Wa hali ya juu.
Kwa hiyo Wote wameendelea kuwa wavumilivu, lakini moja ambalo tunalisubiri, pengine mmoja atakayekaa vibaya kwa raundi hii ya mwisho inaweza ikawa ni hatari kwa upande wao.
Jab, jab, right imekaa.
Kwa hapo ningependa kumuona Mchanjo angekuwa na defense na angeweza kujilinda sana, kwa sababu raundi hii ni ya lala salama, lakini namuona huyu mpinzani wake Heri Shajad kwamba kama kuna kitu anakihitaji kwa Mchanjo kwamba aidha apate knockout au knockdown nyingine kwa raundi hii ya mwisho.
Yes. Kama kuna kitu anataka kufanya. Naam, Emil Fajardo bado anaamini ana nafasi, bado anaamini ana muda. Mchanja anatembea kwa ajili ya kulinda alichokuwa nacho, anatembea anashika, anatembea anashika. Yes.
Pia nimeona Mchanjo amekosa utulivu kwa raundi hii ya mwisho, yani amekosa utulivu wa hali ya juu kwa sababu ni raundi ya mwisho.
Ya, katika eneo ya sahihi.
Pia angeweza kulinda pale alipochanganua kuanzia raundi alopata knockdown mpaka raundi hii ya 12, lakini namuona hana defense nzuri, pia anaruhusu sana mashambulizi ya mkute kwenye raundi hii ya mwisho na raundi ya kulala salama na
Ndio.
Unaona namna ambavyo Yohana Mchanja amekuwa akishika ili kuweza kusave energy kutokana na bado mambo yameanza kuwa magumu.
ya, kabisa kabisa
Anachokifanya Emil Fajardo ni kuhakikisha anamaliza fight katika raundi hii ya 12 na unaona tayari
kabisa kabisa. Naona refa amekatisha pambano kwamba anaonekana Aidari Yohana Mchanjo amepata kati ni kote huku na huku, kulia na kushoto.
cut kulia na kushoto,
Kwa hiyo ngoja tumsikize referee atatupa maamuzi gani.
Naam.
na ni moja kati ya fight nzuri, ni moja kati ya fight ambayo imeendelea kuleta ladha ya mchezo wa boxing ikiwa ni main card, na hii ni raundi ya 12, raundi ya mwisho kabisa, na unamwona Mfilipino huyu anahitaji kuweza kuweka heshima, lakini Yohana Mchanja naye anahitaji kuweka heshima.
Ya
Wote wamekuwa na kasi ya kushambuliana, lakini wote wamekuwa wakitumia akili katika kulinda, lakini
Yohana anabidi awe na ulinzi wa hali ya juu.
ndio na refa anamwambia asitumie kiwiko, na hii ni kutokana na sheria za mchezo wa boxing kwamba kiwiko akitakiwi wakati
Ya kabisa.
Kwa sababu inaweza kasababisha madhara, kwa sababu hamna glove, hamna kitu chochote ambacho kimegadi ile eneo, kwa hiyo inakuja kikavu, kwa hiyo inaweza kumkuta mtu kichwani au sehemu sio sahihi, ikawa changamoto.
yeah. Ndio.
Saidi Chino naye atapanda kama nilivyokuambia Mfaume naye na fight imemalizika. Emil Fajardo anaonyesha kwamba hatimaye mzigo umefika, japokuwa punda amekufa, na sijui kichwani kwake anawaza nini kulingana na kile ambacho amekifanya.
Of course ni fight tamu, ni fight ambayo watu wamefurahi na hata mheshimiwa mgeni rasmi amefurahi na baadhi ya viongozi ambao wamejitokeza hapa, kwa sababu kila mmoja ameonyesha kile ambacho amefundishwa na mwalimu wake. Second wa Yohana Mchanja amefanya kazi yao, second wa Emil Fajardo amefanya kazi yao, na mabondia wote wawili hawajawaangusha masekandi wao kutokana na ladha ambayo ametuonesha hapa. Hivyo tungojee kipi ambacho kinatoka kwa majaji wote watatu, lakini yote kwa yote kazi kubwa imefanywa na Emil Fajardo, kazi kubwa imefanywa na Yohana Mchanja. Wote wametoka wakiwa na sura ambazo zinaonyesha kwamba ni mchezo wa kiume, ikiwa ni knockout ya mama main card ambayo inamtafuta bondia ambaye ataondoka na mkanda wa WBO. Usubiri majaji watasema nini, lakini moja kati ya fight ambayo imesisimua mashabiki wa mchezo wa masumbwi ambao wamejitokeza hapa.
Kwa kidole utakaa. Hii dunia ni njia na nishapitia na nakaribia kusepa. Wengi wanaisifia ila mimi naichukia na ni ngumu pia kukwepa. Basi nyinyi watoto someni, yakina Wema Kadinda komeni, kesho mufike kule bungeni, msendekeze ya mablaza men. Mengi nimepitia nikiwadisia, wengine mtalia sana. Ina mengi dunia usipoangalia watakukatisha tamaa. Eti Masaki kuna Mungu watu, nje jongoo kumbe ndani tatu.
Yo, DJ Swat on deck.
Hivi nyie darasa la tatu mshaisoma hadithi ya Kibantu? Wow.
Ali Ndivyo ambavyo ukumbi wa The Superdome unavyoonekana, watu wote wamekaa katika nafasi zao, watu wakiendelea kuburudika. Mamia ya watu ambao wamehudhuria hapa. Aidan Mlimira, Gilbert Johannes kutoka Azam TV, miongoni mwa wadau wakubwa mchezo wa ngumi, wanahabari wakubwa mchezo wa ngumi ambao wanafanya kazi nzuri. Mafua kutoka Narcos Gym naye yuko hapa. Yeye bwana anakuambia anampenda bondia yeyote, na hawa ni wadau wengine. Babu Tale mbunge wa Morogoro vijijini naye pia yuko hapa. Kona ya Yohana Mchanja naye ikiendelea kusapoti kile ambacho amekifanya bondia wao. Tukae tuangalie baada ya sasa kile ambacho kimetokea ili kuweza kujua matokeo moja. Oni Emil Fajardo, jicho moja limefumba, limekuwa kama kitunguu. Ili aweze kutazama vizuri lazima ainue kidogo, na hii ni kazi ya Mchanja Yohana kutoka Tanga, Tanzania, Mafia Boxing Promotion. Unaendelea kutupata kupitia TBC, unaendelea kutupata kupitia Wasafi TV, unaendelea kutupata kupitia Wasafi Online, Mafia Online TV. Anapewa maji ya GSM kwa ajili ya kuweza kukata kiu. Anaambiwa kazi unayoifanya ni ngumu. Watu wanasubiri matokeo sasa ili kuweza kujua majaji wameamua nini. Je, nani ni nani au matokeo yamekuwaje? Mimi naitwa Soma, mwenzangu Juma Choki, niko na Hamisi. Tunasubiri sasa kile ambacho kimetokea. Hamisi, kwa mtazamo wako unatoa maksi ngapi kulingana na namna ambavyo pambano lilivyo, maandalizi, ukumbi, watu walivyokuwa hapa kuja kutazama?
Ni maandalizi mazuri na ukiniambia natoa asilimia ngapi, naweza nikakwambia 99.99 kwa sababu hakuna mkamilifu, na yote kwa yote tunaweza tukasema tunawapongeza wale wote walioandaa, lakini tunawapongeza wadhamini kwa kuhakikisha wanaweka nguvu kubwa sana, lakini kubwa la dhati tunawapongeza viongozi ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kusapoti mchezo wetu wa ngumi. Nilitoka kukuambia pale awali kuwa Knockout ya Mama Phase 1 ama Season 1 ilifanyika pale Magomeni, na mgeni rasmi alikuwa ni waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Leo tunamshuhudia Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye ni mkuu amini waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapo viongozi mbalimbali, kiongozi ambaye ni waziri mteule wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Palamagamba Kabudi yuko hapa. Yuko hapa Mheshimiwa mwenye dhamana ya sayansi, teknolojia na habari, na namzungumzia Mheshimiwa Jerry Silaa yuko hapa, katibu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wote ambao wamehudhuria siku ya leo. Huo ndio mkanda ambao unagombaniwa na ndio mkanda ambao umetoka kupiganiwa kwa raundi takribani 12, mkanda wa Global International, I mean Global, I mean WBO Global, na hii inakuonyesha tu kuwa kile ambacho kimetokea hapa ni kazi kubwa ya wadau wa masumbwi. Mchezo wa masumbwi sasa hivi umekuwa tofauti. Zamani tulikuwa tumezoea kuona michezo kama mpira wa miguu, basketball, lakini kwa sasa hivi masumbwi imechukua nafasi kubwa sana, hasa kwenye mioyo ya Watanzania walio wengi, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Tunaona hapa nchi takribani 5 ambazo zimekuja. Kuna Malawi, kuna India, kuna Philippines, kuna Uganda, wako hapa. Na moja kati ya kitu ambacho kimeongeza thamani lakini pia ladha ya siku ya leo, mikanda takribani 5 kugombaniwa katika usiku mmoja.
Mikanda minne kwa sababu kuna mikanda ya kutetewa, lakini pia kuna mikanda kama hii ambayo ilikuwa ni vacant, kama mkanda ulikuwa ni vacant ambao unaenda kufanyika. Sasa nani anaenda kuwa bingwa? Tunasubiri matokeo ya majaji. Ni mkanda ambao ni mpya ambao ulikuwa huna mwenyewe. Kwa hiyo tunaenda kuangalia nani sasa anaenda kuwa bingwa katika huu mkanda kati ya Emil Fajardo au Mchanja Yohana Kompyuta kutoka Mafia Boxing Promotion. Lakini namuona Mbwiga bwana naye siku hizi ameingia kwenye kuimba, anapiga jabu naye anapiga hapa kati. Mbwiga Mchanja Yohana. Naam, namna hiyo. Hamisi,
Naam.
nzuri. Hii ni kweli ni main card.
Ndio.
Yaani hii ni main card. Tazama hamasa ya mashabiki, tazama mabondia wenyewe, na sasa anapanda mwenye mkanda wake Captain Samir kwa ajili sasa ya kuweza kumvalisha yule ambaye amekuwa bingwa. Sijui ni nani, lakini Choki, tupe tathmini ya kilichotokea. Kabla ya tathmini, tumsikilize MC kwanza.
Matokeo kama alivyokuwa ameletwa hapa na kamisa mwenyewe Mensa.
Okay. Kakangu Austin, nakuomba mara moja. Ngumi ya sisikii, ngumi ya mbona kama hamjiamini hivi? Ngumi ya ushai kumwona mwizi anamkimbiza aliyemwibia? Yeye ndo anamkimbiza aliyemwibia. Twende kazi. I do have the results with me from the judges from the bout that just ended right now. The results are as follows. Judge number one, Judge Richard Amevi, scored 116 to 111. Judge number two, Judge Pendo Njau, she scored 116 to 111. Judge number three, Judge Emmanuel Mlundwa, he scored
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.